Ya leo msikilizaji, niko na gazeti la Pili mkononi mwangu. And kwenye gazeti la Pili, by the way, ukiangalia pale kwenye picha pale ni former Attorney General Charles Njonjo. Hey, Charles Njonjo.
99 years.
I am telling you.
Still looking strong.
I'm telling you.
Suti pale kila kitu.
Mpaka na details, my friend. Bado suti inapigwa na kile kiflower pale juu. Sijui kama umeona detail ya kile kicheni cha dhahabu pale chini kwa suti pale.
Kabisa.
Pale katika ile half coat ile.
Moto sana.
Njonjo still looking strong. Nakaa vizuri tu na miaka yake mingi. Mimi naomba sana Mwenyezi Mungu atupatie miaka mingi ya afya njema na ufanisi mkubwa. Hakuna kitu cha maana kama hicho, kwamba utaishi ndiyo miaka mingi, lakini ya afya njema na ufanisi mkubwa, kwamba mambo yako mengi unayofanya yanafanikiwa tu. Look at Njonjo looking awesome, bado anapiga three piece suit na tie na shati.
At the age of 99.
I'm telling you. All right. Anyway, kichwa kwenye gazeti hili la Pili ni kwamba former MPs hatch plot to tame Ruto. Kamanda leads team comprising mainly ex-Mount Kenya legislators who blame DP for their political woes in 2017 poll. Unajua 2017 kuna watu wengi sana ambao walimlaumu DP, especially katika nominations zile za Jubilee. Wakabakia katika kambi moja ya kumlaumu Ruto sana. Sasa wanatumia nafasi hiyo kujikusanya pamoja tena na kujaribu kumpiga vita Deputy President Ruto. Wana plot fight ya team Tangatanga.
Hey.
Page 7 ya gazeti hili unaipata taarifa hii kwa undani zaidi. Sweet news as Treasury pays cane farmers. Hatimaye baada ya muda mrefu wa kusubiri kwa hamu na gamu,
Serikali imeachilia 1.8 billion.
0.9 billion, 1.9 billion hii inakwendea wakulima wa miwa ambao walikuwa wanadai malipo yao kwa muda mrefu kweli kweli. 1.9 billion zitaingia sasa hivi jamani. Zikiingia musipaniki, zikiingia musipaniki jamani. Eh? Najua kuna dada zetu ambao wanasubiri tu ziingie katika akaunti basi. Zikiingia wakulima wa miwa tulieni. Mumezisubiri kwa muda, tulieni.
Mwakideu. Sijui hawa wasichana wetu wananusiaga hii pesa aje, pesa ya mavuno inaitwaga pesa ya mavuno,
Nasikia kuna ratiba rasmi.
Kwa sababu chai ikilipwa Kericho,
Ndio.
Wakisikia tu bonus ya chai imeingia Kericho kunavamiwa na wasichana wenye haujawahi waona, wasafi, warembo, kila kitu, Na wakai mbali na pale ile sako ya kulipa, unachukua tu ile pesa ngap, 1.2 million.
Ndio. Wako Kericho saa hizo.
Unapoingia kwa gari yako tu hivi unasikia, "Oh, wacha nikusaidie kufungua," kwenda kufungua hivi, unaona mapaja ya yellow, mapaja ya yellow, mpaka unasahau mtoto wako hajaenda shule. Unamwambia ingia hapa kwa pickup. Mahindi ikilipwa Kitale, Kitale straight, unastukia wamefika Kitale.
Hivyo tu. Yes.
Nini ngano hii ya Narok. Mama yangu, pesa ya wazee ya ngano wasichana wamekula hapa Eldoret, my friend. Pesa gani imebaki ya miwa hapa Muhoroni?
Hii imetoka sasa.
Hii imetoka hii 1.9 billion. Watakula wazee tu wako tu na wasichana kwa mahoteli wanakula sausage na bacon kila siku asubuhi, amehama kwake haonekani, na kiisha hivi ngap, wametoka, wamerudi mjini Nairobi.
Ama kule kwengine kwenye mavuno
Alafu sasa wako na ratiba tu, ratiba tu, kahawa, ngano, pamba, kahawa, ngano, mahindi, pamba.
ya kahawa, mahindi,
Ukilipwa hiyo pesa, mzee wowote, kumbuka masaibu yenye umepitia. Kama hii 1.9 bilioni ya Ya miwa yenye imetoka, angalia kwako direct.
Ya miwa.
Hata mtu usiangalia baby, wewe si baby, wewe ni mzee. Usikubali majina ambayo hujakuwa ukiitwa. Chairman, governor, senator, baby. Enda mpaka kwa nyumba, Direct.
Kwa bibi yako ambaye umeteseka naye muda wote.
Umeteseka naye wakati wote mkingoja Utakapoitikia tu jina moja ya baby,
Kabisa, kabisa. That's it. That's it.
Usitupigie simu.
Pewa gazeti lako la pili.